Maafisa wa Marekani na Mexico wameonya kwamba iwapo hatua ya kuongeza ushuru kwa bidhaa za Mexico itaanza kutekelezwa, itaathiri uchumi wa mataifa hayo mawili. Hivi karibuni Rais Donald Trump ametishia kuongeza ushuru kwa 5% kwa bidhaa zote zinazoingia Marekani kutoka Mexico ifikapo tarehe 10 mwezi huu, iwapo Mexico itashindwa kuzuia wahamiaji haramu kuingia Marekani kupitia mipaka yake. Ripoti ya mwandishi wa VOA Zlatica Hoke inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Jimbo la Marekani la Texas na nchi ya Mexico zina mpaka wa pamoja wa zaidi ya kilomita 2000 na zimeunganishwa na madaraja na barabara za kimataifa. Uchumi wa Mexico na ule wa Texas unategemea sana ushirikiano wa kibiashara wa dhati, Seneta Mrepublican John Cornyn wa jimbo la Texas alisema Jumatatu mjini Washington.
It's important to remember that any actions that we take secure our southern border must also keep in mind the important role that Mexico plays in the economy of the United States.
Ni muhimu sana kutafakari kwamba kila hatua tunayochukua ya kulinda usalama kwenye mpaka wetu wa kusini lazima tuzingatie mchango mkubwa wa Mexico kwenye uchumi wa Marekani.
Mexico plays in the economy of the United States.
Seneta Cornyn anasema tatizo la uhamiaji haramu limesababishwa na sheria mbovu za Marekani kuhusu kuomba hifadhi na kwamba tatizo hilo lazima lipatiwe ufumbuzi haraka iwezekanavyo.
My state enjoys a strong relationship economically with Mexico.
Kiongozi wa walio wachache kwenye baraza la Seneti, Seneta Mdemokrat Chuck Schumer, anasema utawala wa Trump ulisababisha mgogoro kwenye mpaka wa kusini kuwa mkubwa baada ya kupunguza msaada wa Marekani kwa mataifa ya Amerika ya Kati.
It's a completely self-inflicted wound to our national security that makes the problems the president complains about worse, not better.
Ni hujuma tuliojiwekea wenyewe kwa usalama wa taifa ambayo ilisababisha matatizo yote anayolalamikia rais juu ya hali kuzidi kuwa mbaya.
President complains about worse, not better.
Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, ujumbe wa ngazi ya juu wa serikali ya Mexico unaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Marcelo Ebrard umedhihirisha upinzani wake dhidi ya ushuru unaotaka kuwekwa na Trump.
México ha estado trabajando para abordar el aumento de los flujos migratorios, haciendo la opción de solicitar el estatus de refugiados,
Mexico imekuwa ikilishughulikia suala la ongezeko la wahamiaji haramu kwa kutoa fursa kwa wahamiaji kupata hati ya ukimbizi, kwa kuboresha sheria ili kuwapa vibali vya kufanya kazi wale wanaoamua kubaki Mexico au wale wanaotafuta kazi katika majimbo tofauti ya Mexico.
adaptando el marco legal para ofrecer tarjetas regionales de trabajo a aquellos que desean quedarse buscan trabajar en los estados del sur de México, y también aumentando las acciones de control migratorio de la frontera sur de México y El Salvador.
Vilevile tuliimarisha mfumo wa kukabiliana na uhamiaji haramu kwenye mpaka wa kusini wa Mexico.
Sin estos esfuerzos, los flujos de migrantes que llegan a la frontera
Waziri Marcelo Ebrard ameeleza kuwa endapo Mexico haingechukua hatua hizo, zaidi ya wahamiaji 250,000 wangeingia Marekani kupitia mpaka wa kusini mwaka huu. Amesema kuongeza ushuru kwenye bidhaa za Mexico na kusitisha msaada kwa mataifa ya Amerika ya Kati hakutopunguza idadi ya wahamiaji ila kutachangia idadi hiyo kuongezeka.
Muchas gracias, canciller. Voy a
Waziri wa kilimo wa Mexico Victor Villalobos ameeleza athari za ushuru kwenye pande zote za mpaka.
Si esta tarifa se impusiera en relación al impacto que tendría en agricultura, sería en el orden de 1.410 millones de dólares.
Iwapo ushuru huo utawekwa, basi hasara itakayopatikana kwenye sekta ya kilimo itakuwa ni sawa na dola bilioni 1.4. Hiyo ni sawa na dola milioni 3.8 kila siku.
Esto es aproximadamente 3.8 millones de dólares diarios, lo cual es
Hali hiyo itaathiri zaidi mataifa yote mawili kwenye eneo la mpaka, na atakayeathirika zaidi ni mnunuzi.
Maafisa wa Mexico wanasema ni vyema Marekani na Mexico kufanya mazungumzo na nchi wanakotokea wahamiaji, hususan El Salvador, Guatemala na Honduras, kwa lengo kuu la kupunguza sababu kuu zinazochangia uhamiaji ambazo ni uhalifu, umaskini na ghasia. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.